Okay, tukiangalia uchambuzi wa EURUSD tunaona kuwa grafu imeendelea kushuka, imeendelea kushuka mpaka kufika kwenye hizi levels za 2002 ambapo tulipata hii sehemu ya supply and demand, ambapo hapa watu possibly watakuwa wana demand kwamba price iendelee kwenda juu, lakini kwa kuwa tupo kwenye recession, tuangalie target ambayo tunaweza tukawa nayo. Tukichukua hii high kutoka hapa mpaka hii sehemu hapa ya low, tunaona kwamba tumefanya retracement vizuri mpaka pale 0.6 na tunazidi tena kushuka, tukuja 0.5. Sasa hivi graph imeshuka, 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 tunaelekea kwenye target yetu ambayo ni 0.9375. Kwa huku ndo tunakoelekea kwa sasa hivi. Kama kweli recession itaendelea kutokea, tutatafuta entry ambayo ina suggest kwamba tuendelee kushuka nayo chini mpaka huko kwenye hiyo target yetu, lakini kama tutatafuta retracement na maanisha kwamba tutatafuta sehemu ya kurudi, tunategemea kwamba market irudi mpaka huku juu kwenye hii sehemu ya ambapo ilikuwa ni sehemu ya support, sasa hivi itageuka kuwa resistance. Kwa hiyo tukiangalia hapa itakuwa ni 1.05 ambayo inawezekana, lakini possibility ni ndogo sana kuliko possibility ya kushuka chini, kwa sababu tunaweza tukawa tumesha confirm kwamba tupo kwenye recession, ndio maana graph inaendelea kushuka, inaendelea kushuka. Kwa hiyo kitu kizuri ni kuangalia kwamba kuna news, kama kuna news ambayo inaweza ika affect kama NFP ambavyo imefanya, jaribisha kutafuta entry ambayo itakupelekea wewe kuendelea kushuka chini. Usipingane na trend. Trend sasa hivi inashuka chini kama unavyoona, hakuna buyers wengi. Watu wengi wana buy, lakini grafu mwisho wa siku inakuja inashuka tena, inashuka, inashuka. Lakini tukiangalia hapa kwenye weekly time frame, tukichukua Fibonacci yetu kutoka hapa juu mpaka hapa chini, tunaweza tukaweka target yetu kwenye, kwa sababu mwezi ndio umeanza, tunaweza tukaweka target yetu hapa kwenye hii 0.97 ambayo ni kama pips 200 kutoka tulipo sasa hivi. Kwa hiyo ndio target yetu ambayo nitakuwa naiangalia kwa hizi wiki zinazokuja, nategemea nipate pips 200 mpaka hapa chini. Lakini pia tukirudi tena kwenye daily time frame, tunachokiona kwenye daily time frame tunaona kwamba tumepata hii flag formation, na hii ni rahisi sana. Hii ni very clear kwamba hii ni flag formation. Kwa nini mtu usisell hapa? Kwa sababu hii kwenye zile basics ambazo watu tunajifunza mwanzoni kabisa, hii ni bearish flag, lakini pia hii candlestick ya Ijumaa ni bearish candlestick ambayo ina suggest kwamba tunaendelea kushuka chini. Kwa hiyo tukichukua Fibonacci yetu kutoka hii high hapa mpaka hii low hapa, tunategemea kwamba target yetu hiyo huko kwenye 0.98, lakini pia tumefanya retracement vizuri mpaka pale kwenye 0.6, tukaja tukafanya retracement tena 0.6, tukaja kufanya tena retracement kwenye 0.38. Kwa hiyo tunachotegemea target yetu hii kufika huku chini ambapo itakuwa ni kama pips 100 kutoka tulipo sasa hivi. Kwa hiyo huu ndio uchambuzi wa EURUSD. Kwa uchambuzi zaidi endelea kufuatilia Safari FX. Tupo pia Instagram, pia tunapatikana YouTube. Subscribe, to follow ili uwe wa kwanza kupata video zetu.